Kutokana na kuwepo kwa baadhi ya watu ambao wanajihusisha na ulimaji wa madawa mbalimbali ya kulevya ikiwemo bangi pamoja na mirungi hapa nchini, Mamlaka ya Udhibiti wa Dawa za Kulevya imesema serikali itayataifisha mashamba yote yatakayokutwa yamelimwa mazao hayo, ambapo imeeleza kwa siku za hivi karibuni wameweza kuwakamata watuhumiwa kadhaa ambao wamekutwa wakiwa wanalima bangi kwenye mashamba yao katika mkoa wa Arusha.
Kwa majina mimi naitwa Gerald Msabila Kusaya. Mimi ndiye Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya hapa nchini. Kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa 5 ya mwaka huu 2022, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya hapa nchini kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama vya mkoa wa Arusha tulianza operation maalum katika mkoa huu, na operation hii zaidi tumelenga kupambana na dawa za kulevya aina ya bangi. Na katika operation hiyo tunawasaka watu wote ambao wanamiliki mashamba ya bangi pamoja na wale watu wote ambao wanajihusisha kwa njia moja au nyingine na biashara hiyo ya dawa za kulevya aina ya bangi. Tumefanya operation mbalimbali katika maeneo ya wilaya ya Arumeru pamoja na wilaya ya Monduli, ambapo katika maeneo hayo kweli tumekuta kuna mashamba makubwa ya wananchi ambao wanamiliki ya mashamba ya bangi, na katika operation hiyo tumeweza kuteketeza zaidi ya mashamba tumeweza kuteketeza zaidi ya ekari 21 za mashamba ambayo yalikuwa yamelimwa mimea hiyo haramu aina ya bangi. Lakini pamoja na uteketezaji wote tuliofanya wa hizo ekari 21, lakini pia tumeweza kuwakamata wafanyabiashara ambao walikuwa wanasafirisha magunia ya bangi ambayo ni zaidi ya kilo 210. Kwa ujumla wake ni kwamba operation inaendelea, lakini pia pamoja na operation hiyo tulioifanya kwa mafanikio hayo, jumla ya watuhumiwa wanne tumewakamata. Watuhumiwa hao ni kwa maana kwamba ni wale ambao wanamiliki mashamba, lakini pia wale ambao tuliwakuta na magunia hayo ya bidhaa aina ya bangi wakiyasafirisha kutoka katika maeneo mbalimbali katika wilaya za Arumeru na Monduli kuja kuyaleta jijini Arusha kwa ajili ya kuwatafutia waamini wateja wao. Tuseme wazi ya kwamba hii operation ni endelevu. Ni endelevu katika maana ya kwamba Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya tunaposhirikiana kwa ukaribu zaidi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama itakuwa endelevu katika maeneo yote nchini, si kwa maana ya Arusha tu, kwa maana kwamba sasa kazi imeanzia Arusha, lakini tunaendelea maeneo yote nchini. Tunasaka aina zote za dawa za kulevya ambazo zinapatikana hapa nchini. Kwa hiyo tumeanza Arusha, lakini pia tutaendelea kuweza kuangalia ni kwa namna gani ambapo tunaweza tukakabiliana na hii biashara haramu. Lakini ieleweke wazi kwamba kiasi hicho cha bangi ambacho tumekipata hapa ni kilo 220, lakini zaidi tunaamini kwamba hali ilivyo huko katika maeneo mbalimbali hapa nchini na hususan katika mkoa wa Arusha, tuna imani ya kwamba bado kuna maeneo ambayo yana mashamba, lakini pamoja na wananchi ambao wamehifadhi magunia mbalimbali ya bangi. Kwa hiyo tuseme wazi kwamba kwa sababu hii operation ni endelevu zaidi, tutawaambia wananchi ya kwamba hii ni vita, ni vita katika maana ya kwamba tunapambana na hawa watu ambao wamekusudia zaidi kuweza kuharibu akili zetu, kwa maana ya kuharibu akili za Watanzania. Haya yanaitwa kwa maana kwamba hizi zinaitwa ni dawa za kulevya. Dawa za kulevya kwa ujumla wake mnafahamu ndugu wa Tanzania wote, kwa maana kwamba zina athari mbalimbali katika suala zima la afya ya binadamu, tukianzia na afya ya akili ya mwanadamu. Kwa hiyo katika hili mamlaka na vyombo vingine vya ulinzi wa usalama hatutalala. Tutalala kwa kuhakikisha kwamba sasa tunataka tuwe na Tanzania huru isiyotumia dawa za kulevya. Na tunaamini kwamba kwa ushirikiano mkubwa ambao tunaupata kutoka kwa wananchi, na zaidi tuzidi kutoa wito kwa wananchi kwamba tuendelee kushirikiana kwa karibu sana na mamlaka yenu ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili kuweze kutupatia taarifa. Jukumu lenu ninyi wananchi, tunachowaombeni, tuambieni nani yuko wapi, anafanya nini katika swala zima la biashara za dawa za kulevya, na sisi kwa maana ya vyombo vya ulinzi na usalama tutakachokifanya kwamba taarifa yoyote mtakayotupatia wananchi itakuwa ni siri na tutaifanyia kazi kikamilifu, ili siku ya siku sasa wale wote wanaojihusisha na dawa za kulevya tuweze kuwatia mbaloni na hatimaye sasa tuweze kuwafikisha kwenye vyombo vyetu vya sheria na hatimaye waweze kuhukumiwa kulingana na makosa walioyafanya.
Na kwa sababu hali hii mnaona kabisa kwamba wakati mwingine haya matukio yanaweza kuwa yanajirudia mara kwa mara, kwamba hii biashara ya bangi tumekuwa tukipigana nayo vita kwa muda mrefu, lakini ukiona ni kwamba wananchi bado wengine sijui wana vichwa vigumu vya namna gani ambavyo unakuta sasa bado wanaendelea. Sasa kwa sababu sheria inaruhusu, na sheria inaruhusu katika suala zima la kutaifisha mali na vitu vingine vyote ambao ni zao la dawa za kulevya. Kwa hiyo ni vyema sasa ili tulitizame kwa mtizamo wa hali ya juu kwamba yale mashamba yote ambayo tunayakuta yanamiliki bangi au mazao mengine yoyote ikiwa ni pamoja na mirungi, ni vyema sasa, nafikiri wakati mwafaka ya kwamba mashamba ni vyema sasa yakataifishwa na serikali ili sasa tuweze kukomesha hii biashara, kwa sababu kwamba kama mtu amekamatwa mara ya kwanza au pengine unamuona anayezidi kuendelea kufanya hii biashara katika hilo shamba, ina maana kwamba yeye anakaidi na kwamba anataka kupingana na serikali. Kwa hiyo la msingi ni hilo kwamba yale mashamba ambayo tutakuwa tukiyakuta yote yana mazao hayo bangi pamoja na mirungi, ni wakati mwafaka sasa haya mashamba yatakuwa yanataifishwa, inakuwa ni mali ya serikali, ambapo wananchi sasa kwa maana ya maeneo yao watakuwa wanapewa maeneo hayo kwa maana serikali za vijiji na maeneo hayo, ili kusudi haya maeneo yaweze kutumiwa kwa maana ya matumizi ya umma. Inakuwa ni mashamba kwa maana maeneo ya umma, na pengine wananchi sasa katika maeneo hayo watapanga matumizi sahihi na matumizi bora ya maeneo hayo. Tutaweza kufanikisha mapambano dhidi ya dawa za kulevya pale kila Mtanzania atakapochukia dawa za kulevya. Kila Mtanzania atakapoona kwamba dawa za kulevya ni sumu ambayo inakuwa na madhara si kwa maana ya mtu mmoja mmoja, lakini kwa taifa zima, endapo kama tutakuwa tunaendeleza hii biashara bila kutazama kwamba kuna athari gani nyuma yake. Kwa hiyo niwaombe tena Watanzania, kila mmoja kwa nafasi yake, tupeni taarifa. Taarifa zenu tutazitumia vizuri na tutazifanyia kazi vizuri, na hatimaye wale wote wanaojihusisha na dawa za kulevya tutawakamata na kuwatia mbaroni.